Mjuzi, mtandao wa internet umepiga hatua sana. Tumetoka kwenye 2G, tumekwenda kwenye 3G, 4G na hivi sasa tupo kwenye 5G, lakini changamoto bado ni nyingi. Kuna maeneo mtandao uko slow sana, lakini kuna maeneo hakuna kabisa huduma ya internet. Na Starlink sasa wamekaa chini na kufikiria, wameamua kuja na suluhisho la baadhi ya sehemu kukosa kabisa huduma ya internet ama mtandao kusuasua na mambo mengine kama hayo. Leo kazi yangu ni moja tu, kukuambia mengi sana kuhusiana na Starlink na kile ambacho inakwenda kukifanya kwenye huduma hii ya internet. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela. Lakini nikwambie tu, hakikisha umesubscribe channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi, lakini pia tunapatikana Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Huko kuna mengi zaidi ambayo unaweza kuyapata mjuzi. Bwana, twende tukaiangazie Starlink ni kitu gani hasa. Bwana, Starlink ni mfumo wa satellite unaolenga kusambaza internet karibu maeneo yote ya dunia. Mfumo huu unafaa sana kwenye maeneo ya vijijini na yaliyotengwa kijiografia ambapo upatikanaji wa internet si wa kutegemewa ama haupo kabisa. Mpango wa SpaceX ni kutengeneza mtandao mpana utakaofika maeneo mengi duniani. Starlink hutumia kundi nyota la satellite za mzunguko wa chini wa dunia, yani low Earth orbit, kutoa huduma za internet kwa kasi ya juu. Bwana, unaweza ukawa unajiuliza Starlink inafanyaje kazi? Bwana, Starlink hufanya kazi kwenye teknolojia ya huduma ya mtandao ya satellite ambayo imekuwepo kwa miongo kadhaa. Badala ya kutumia teknolojia ya kebo kama vile fiber optic kusambaza data za mtandao, mfumo wa satellite hutumia mawimbi ya redio kupitia utupu wa nafasi, yani vacuum of space. Vituo vya chini kurusha signal kwenye satellite zilizopo kwenye orbit ambazo nazo hurejesha data kwa watumiaji wa Starlink duniani. Kila satellite katika kundi nyota la Starlink ina uzito wa kilogramu 29,908 na ina umbo la tambalale, yani flatboard. Roketi moja ya SpaceX Falcon 9 inaweza kubeba hadi satellite 60. Lengo la Starlink ni kujenga mtandao ambao utachakata kiasi kikubwa sana cha data kwa kutumia muda wa chini zaidi wa kusubiri, yani within minimal delay. Changamoto ya kutengeneza mtandao utakaoenea karibu maeneo yote duniani katika anga za juu si ndogo. SpaceX imependekeza kundi nyota la takriban satelaiti 42,000 za ukubwa wa kompyuta kibao, yani tablet, zinazozunguka ulimwenguni katika orbit ya chini ili kukidhi mahitaji hayo ya mtandao hapa duniani. Satellite ndogo zinazojulikana kama CubeSats zinatumiwa sana katika mzunguko wa chini wa dunia kutengeneza mtandao wenye upana mkubwa na wenye kutumia muda wa chini wa kusubiri. Hata hivyo, Starlink sio mshindani pekee katika mbio za anga za juu. Kuna washindani wachache ikiwa ni pamoja na OneWeb, kuna HughesNet, kuna Viasat, lakini pia wako Amazon kwenye swala hili la satellite. Bwana, HughesNet imekuwa ikitoa signal kutoka maili 22,000 juu ya dunia tangu mwaka 1966, lakini Starlink inafuata mbinu tofauti kidogo na inatoa maboresho yafuatayo. Badala ya kutumia satellite kubwa kadhaa, Starlink hutumia maelfu ya satellite ndogo. Starlink hutumia satellite za mzunguko wa chini wa dunia, yani low Earth orbit, zinazozunguka sayari kwa maili 300 juu ya usawa wa uso, yani above surface level. Mzunguko huo uliofupishwa kijiografia huboresha kasi ya mtandao na hupunguza viwango vya kusubiri. Satellite mpya za Starlink zina vipengele vya mawasiliano vya leza ili kusambaza signal kati ya satellite, hivyo basi hupunguza utegemezi kwenye vituo vingi vya ardhini. SpaceX inalenga kurusha hadi satellite 40,000 katika siku za usoni ili kuhakikisha ueneaji wa satellite karibu maeneo yote ya dunia na kupunguza gharama ya huduma. Starlink ina faida ya kuwa sehemu ya SpaceX ambayo pamoja na kuzindua satellite za Starlink pia hufanya uzinduzi wa mara kwa mara wa washirika, yani regular partner launches. Watoa huduma wengi wa mtandao wa satellite huenda wasiwaze kuratibu urushaji wa satellite mara kwa mara kutokana na sababu za gharama kubwa zinazohusika. Kitu kingine ambacho unaweza ukawa unajiuliza mjuzi, mtandao wa Starlink una kasi kiasi gani? Bwana, Starlink inatoa data ya kasi ya juu isiyo na kikomo kupitia safu ya satellite ndogo zinazotoa hadi megabit 150 kwa sekunde, yani megabit 150 kwa sekunde, MBs per second 150 za kasi ya mtandao wa SpaceX, na inapanga kuongeza kiwango hiki maradufu katika miezi kadhaa ijayo. Kwa mujibu wa Ookla, Starlink ilirekodi kasi ya upakuaji wa wastani ya kasi zaidi katika robo ya kwanza ya mwaka 2022 ambapo ilifikia MBs per second 160, yani 160 megabyte kwa sekunde moja. Yani ile movie unaweza ukaidownload chap sana. Fikiria MB 160 kwa sekunde. Bana, Starlink pia ilitumia kasi ya MBs per second 91 nchini Marekani, lakini pia Australia walirekodi MB 124 kwa sekunde. Starlink nchini Mexico ulikuwa ni mtandao wa satellite wenye kasi zaidi Amerika Kaskazini, ambapo ulikuwa na wastani wa upakuaji wa MBs 105.91 kwa sekunde. Kulingana na tovuti ya Starlink, inatoa kasi ya juu na muda wa chini wa kusubiri kama milisekunde 20 katika maeneo mengi hapa duniani. Bwana, Starlink inatoa vifurushi vitatu vifuatavyo vya mtandao. Cha kwanza ni Starlink Internet. Kifurushi hiki kinalenga matumizi ya makazi na kinagharimu dola za Kimarekani 110 kwa mwezi, pamoja na malipo ya mara moja ya kifaa, yani hardware, kinachogharimu dola za Kimarekani 599. Lakini pia kifurushi kingine ni Starlink Business, kifurushi cha biashara ambacho hutoa mara mbili ya uwezo wa antena ya makazi pamoja na kasi ya mtandao, inagharimu dola za Kimarekani 500 kwa mwezi na malipo ya vifaa kwa wakati mmoja kwa dola za Kimarekani 2500. Lakini pia kifurushi cha tatu na cha mwisho ni Starlink RV. Mnamo Juni 2022, Tume ya Mawasiliano ya Shirikisho la Marekani iliidhinisha SpaceX kutumia Starlink na magari yanayosonga, yani moving vehicle, yakiwemo magari ya burudani, mashirika ya ndege, meli na malori. Kwa hiyo watu walio barabarani sasa wanaweza kupata huduma ya Starlink RV kwa dola za Marekani 135 kwa mwezi pamoja na dola za Kimarekani 599 kwa ajili ya kifaa cha hardware. Ili kuomba huduma hii ni lazima kwanza mtumiaji aweke anwani yake kwenye tovuti ya Starlink ili kuangalia upatikanaji wa huduma katika eneo lake. Ikiwa huduma haipatikani katika eneo lake, Starlink itatoa kadirio la tarehe ambapo huduma hiyo itaweza kuwasili. Watumiaji wengi hukaa kwenye orodha ya wanaosubiri kwa miezi kadhaa, na orodha nyingi za wanaongojea zimesukumwa hadi mwanzoni mwa mwaka 2023, yani mwaka huu. Kwa maeneo yale ambapo huduma inapatikana kwa sasa, Starlink hujaza maombi kwa huduma kwa mtu anayekuja kwanza na aliyehudumiwa kwanza. Ili kuhifadhi eneo kwa ajili ya huduma, mteja anaweza kuweka oda ya mapema, yani pre-order ya Starlink kupitia tovuti ambayo inahitaji amana za dola za Kimarekani 99 inayoweza kurejeshwa, yani refundable deposit. Bana, kitu kingine unaweza kujiuliza, Starlink inapatikana Tanzania ama inapatikana wapi? Bana, kwa sasa Starlink inatoa huduma kwa nchi 36 zilizo na maeneo machache ya ufikiaji nchini Marekani. Kampuni inapanga kupanua wigo hadi katika bara zima la Amerika ifikapo mwaka 2023, yani mwaka huu. Ingawa nchi chache ikiwa ni pamoja na Pakistan, India, Nepal, Sri Lanka zimetiwa alama kuwa inakuja hivi karibuni kwenye ramani ya Starlink. La Starlink haina mipango ya sasa ya kutoa huduma kwa nchi kadhaa zikiwemo Urusi, Uchina, Cuba na Korea Kaskazini. Ramani kwenye tovuti ya kampuni inaonyesha mahali inapotoa Starlink. Jinsi ya kuunganishwa na Starlink: watumiaji wanaojisajili kwenye Starlink wanapokea vifaa vya Starlink ambavyo vinajumuisha dishi ya satellite, sehemu ya kupachikia dishi na Wi-Fi router base unit. Starlink pia inakuja na kebo ya umeme na kebo ya futi 75 ya kuunganisha dishi kwenye router. Ili kutuma huduma, wateja wa Starlink lazima kwanza waweke dishi la satellite ili waweze kupokea signal na kupitisha kipimo cha data kwenye router. Kampuni hutoa chaguzi mbalimbali za kuweka dishi ikiwa ni pamoja na ya kadi, paa na nje ya nyumba, lakini pia kuna programu ya Starlink ya Android na Apple inayotumia uhalisia ulioboreshwa ili kuwaongoza watumiaji katika kuchagua eneo bora zaidi. Je, unaweza kutumia Starlink katika hali mbaya ya hewa? Starlink iliundwa kwa kuzingatia hali mbaya ya hewa. Kwa mujibu wa tovuti ya kampuni ya Starlink, imeundwa na kujaribiwa kwa kina Kushughulikia hali ya hewa tofauti tofauti. Bwana, Starlink imedhibitiwa kustahimili baridi kali na joto, theluji, mvua kubwa na upepo mkali, na inaweza kuyeyusha theluji. Starlink hutumia satelaiti za mzunguko wa chini wa dunia na antena ya safu iliyopangwa ili kusaidia kudumisha utendaji kazi wake wakati wa hali mbaya ya hewa. Hayo ndio ambayo nayafahamu kuhusiana na Starlink. Mimi la ziada sina, na unaweza ukajiuliza Tanzania vipi? Kwa sasa bado, lakini tunategemea hivi karibuni pia tunaweza kufikiwa na Starlink. Bana, nikushukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia bila kusahau TikTok, na usiache kusubscribe channel hii ya YouTube. Kwa heri kwa sasa.
3, 2, 1. Liftoff of the Falcon 9.
Vehicles pitching downrange.